Kwa jina la Yesu. Sasa ndo hao watu. Huyu hapo ulimuona?
Mm-mm. Mimi hata nimeshtuka.
Unyamazisha. Anaogopa. Anaogopa na uombe kabisa usiatakiwe na hizi vitu. Na kukamata kabisa na kuvuta hapa na kukamata kabisa kwa jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Kabisa kwa jina la Yesu Kristo. Nang'oa kabisa yote.
Ukiniona guys venye nakaa uso, niko na uvimbe. Ya, nimevuravura.
Unakaa unasikia uchungu uchungu, mara huku uchungu, mara hapo kwa kifua, sana sana huku kwa kifua unasikia uchungu.
Ya huku. Eh.
Na huku chini kwa sehemu yako ya siri kuna uchafu inatoka hapo.
Mm.
Sasa huyu mtu alikuwa anakufanyia hivi, sasa alikuwa anataka uishi.
Mm. Mm.
Alikuwa amekupea masiku ya kuishi, unajua hivyo? Uko na masiku za kuishi.
Masiku ya kuishi. Mhm.
Uko na mwezi mmoja tu.
Mwezi mmoja.
Alafu unaiona vile ishakatwa shingo.
Eh?
Hii sasa ni wewe.
Eh, amekata shingo.
Damu ilitupwa.
Mm.
Zitoke zote kupitia kinywa. Zitoke zote kupitia kinywa. Zote kamata zote kabisa. Huyu msichana akuwe na kamata kabisa kwa jina la Yesu Kristo. Nang'oa kabisa yote. Msichana abaki salama.
I'm FREE, fuck nigga free. That mean I ain't gotta worry about no fuck nigga cheat. And I'm SINGLE again. Outside hanging out the window with my ratchet ass.
Hey guys, aseni, hope mko poa. So girl Trish Fay, welcome and welcome back at my YouTube channel. Remember subscribe, pia mcomment na pia mziweze kushare. So as you can see, niko na Pastor Mary hapa, ameweza kufika. Ameweza kunieleza, ataweza kunisaidia guys, na mliweza kuona. Na asanteni kwa wenye pia waliweza kutembea na mimi kwa hii journey, penye nimeenda. Yani venye nilikuwa uso nimevimba, yani hata sasa bado sijapona, but aliniambia kuna vitu nataka kuvunja na kuna vitu nataka kutoa katika hii nyumba ili niweze kupona vizuri. Juu kama bado hajavunja ni vigumu sana mimi kupona na pia kujua vitu ziko kwa hii nyumba. So guys, ndio tuko hapa naye, ameweza kufika, ndio tuandamane na yeye ili tuweze kujua shida ni nini katika hii nyumba. So habari, uliniambia unaweza kufika na umefika.
Nzuri sana. Nimefika kuja kuangalia kutoa hizo vitu zenye ziko hapo kwa hiyo nyumba yenu.
Juu uliniambia vitu ni mingi ziko hapo kwa hii nyumba.
Na nione mtoto. Kuna zenye zimeweka huko kwa hii compound yako.
Mwenye anaeka ndio venye uliniambia, yani venye tu walienda ile siku ndio tu venye walikuja ile siku tu venye niliwakubalisha ndio walirudi hiyo siku tu.
Walirudi na wakakuja. Sasa walirudi wakuja kwanza kuweka vitu.
Mm. Mm.
Sasa si hao ndio wako hapo.
Mm. Mm.
Najua huyo anti yako mambo yake nguvu zake ni kama ziliisha.
Mm. Mm.
Sasa hii lakini unajua hakuwa peke yake. Sio kama unajua. Okay, sikukwambia but hakuwa peke yake.
Mm.
Ako na wengine.
Alikuwa ameandamana na watu katika hii journey ya kunimaliza. Oha.
Alikuwa anataka kumaliza. Sasa wako.
Mm.
Hata vile nimeingia hapo kuna vitu mingi sana utashangaa.
Mm. Sasa kuniambia hapa kuna vitu mingi leo utaenda kunitolea hata nishangae mimi mwenyewe.
Kuna zenye utatoa, kuna venye kuna nyingi utaziona utashtuka.
Mm. Ndio maana venye uliniambia unakuja, nikasema acha niharakishe ili uweze yani hata nikiwa nashangaa utafika saa ngapi. Jana nakupigia simu naambia ndio mimi nakuja, nilikuwa nashangaa.
Nilikuwa nafikiria ni kama nakudanganya.
Nilikuwa nadhani unafika saa ngapi? Yaani niache kusikia bado maumivu. Juu hata ukiona unaona hii kidole.
Naona.
Si unaona inatoka ngozi.
Unatoka ngozi.
Ya sasa ukiinua hivi inaendelea kutoka ngozi bado. Hii huku. Na mwisho huku macho huku. Si unaona huku kumekuwa huku ndani huku ni kuko red.
Naona nako red kwa macho ndani.
So umesema unataka kutoa hizo vitu. So mimi niko ready, tuandamane tuweze kutoa.
Sasa ni twende tuonane tupite hivi.
Nipitie hivi. Mhm.
Nataka niende nikitoatoa vitu.
Mm.
Juu sasa unajua ukishaachana na mtu faa urudiane na yeye.
Mm. Mm.
Juu obvious akirudi atarudi kwa nia mzuri.
Mhm.
Sasa tunafaa tuende tu nikitakasa huku kwa nyumba yako ndio sasa tujue kuna vitu na nahisi hapa hivi kuna vitu si za kawaida kabisa.
Mm. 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 Mhm.
Sasa tunaweza enda twende hivi.
Twende sawa. Mm.
Hapa Compound yako ni gani? Unaweza nizungusha hapo, kuna kitu nafaa nitoe mahali.
Huku ndio compound yangu. Yeah. So vile umesema nataka uende ukiomba ndio huku sasa.
Nataka.
Ndio nataka uende ukitakasa.
Twende. Baba, natakasa hii sehemu. Natakasa hii sehemu kwa jina la Yesu. Navunja kila vifungo zote, Baba tutangulie hata kwenye naenda kutoa, kwenye naenda kokote popote kuna kitu Bwana, nitangulie nionyeshe. Nafungua macho ya kiroho yote kabisa kwa jina la Yesu. Natakasa kila sehemu kwenye hii nyumba, kwenye tunapita na kwenye tunaenda kote, natakasa kabisa kwa jina la Yesu. Natakasa kabisa kwa jina la Yesu. Hii sehemu yote naitakasa, yote atakanyanga hapa. Nafungua hii sehemu kabisa kwa jina la Yesu Kristo. Twende. Tuendelee. Nafungua hii sehemu kabisa kwa jina la Yesu. Natakasa hii sehemu kabisa kwa jina la Yesu. Kila vifungo, kila miungu zote, mamlaka zote, nakamata zote. Nakamata kila miungu.
Shida.
Huyu ni nani sasa? Wewe.
Wameniona kama nani?
Ni nini umekujia hapa?
Kai.
Nini umekujia hapa?
Umekuja kufanya nini hapa?
Nini umekujia hapa?
Nakwambia nguvu zangu wazani nazo.
Na kunyamazisha kwa jina la Yesu.
Uwazana mimi.
Na kunyamazisha kwa jina la Yesu. Na kunyamazisha kwa jina la Yesu.
Uwazana mimi. Nguvu zangu wazani nazo.
Chochote ulikuwa umekuja
Na uli.
Mwenye amekutuma hapa mwambie wazani na mimi.
kupanda hapa. Unaona watu ndio hawa. Ulikuwa unamuona huyu? Na
Hapana.
Mwambie wazani na mimi.
amekaa hapa ako na siku 3 hapa.
Mwambie kurudisha mahali umetoka.
Huyu.
Na kunyamazisha.
Uwazani na mimi.
Huyu hawa ndio wamekuja kufunga hii compound.
Uwazani na mimi.
Na ndio maana hata nini zinaniambia hapa kuna na kunyamazisha.
Mwenye amekutuma mwambie awazani na mimi.
Na kamata hizo nguvu zako kwa jina la Yesu.
Nguvu zako haziwezani.
Mimi uniwezi.
Mwenye amekutuma mwambie asikaribie.
Mimi sitembei mimi peke yangu.
Asikaribie mahali niko, nitawaondoa nyi wote.
Mbingu iko na mimi. Ulikuwa unakuja kufanya nini hapa?
Nitaendelea hapa mambo yangu.
Na kunyamazisha. Na kamata anga yako kabisa.
Huwezi nyamazisha mimi.
Na ikamata hiyo anga kabisa.
Nguvu zangu wazani nazo.
Na kamata anga yako kabisa. Na kukamata anga yako kabisa.
Uwazani na nguvu zangu.
Na kamata anga yako kabisa na kunyamazisha.
Nakwambia
Na mbona
Na
uniondokee.
anatoroka? Mimi hata nimeshtuka.
kunyamazisha. Anaogopa.
Niondokee.
Anaogopa na uombe kabisa usiatakiwe na hizi vitu. Na
Katika jina la Yesu.
Niondokee kabisa.
kukamata kabisa na kuvuta hapa na kukamata kabisa kwa jina la Yesu. Na kukamata kabisa.
Ondokea.
Na kukamata hizo nguvu zako na kukamata zote na nyonya zote na kukamata zote kwa jina la Yesu Kristo. Unakimbia ukienda wapi? Na kuvuta hapa kwa jina la Yesu. Na kuvuta kabisa kwa jina la Yesu. Hizo nguvu zote na nyonya zote kwa jina la Yesu. Na nyonya kabisa hizo nguvu zote kwa jina la Yesu Kristo. Na kamata kabisa na kukamata kabisa na kuvuta kabisa na kunyamazisha kabisa.
Hadi naona hapa vitu zime, hii ni sahani imepasuka hapa chini. Hii.
Ni hizo vitu zake hizo zote alikuwa na nini?
Na sufuria.
Anajaribu kuweka hizo vitu. Unaona alikuwa anaendelea kuweka, ameweka kila mahali vitu zake, vitu nini, amefunga hizo vitu zake zote. Na kunyamazisha kabisa hizo nguvu zako zote na nyonya zote kwa jina la Yesu Kristo. Na kuuliza na kukamata kabisa. Chochote ulikuwa umekuja kupanga hapa, chochote umekuja kupanda hapa yote, nakamata yote, na ikamata yote, nakamata yote, nakamata yote, na kumaliza kabisa, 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 kabisa kwa jina la Yesu. Sasa ndo hao watu. Huyu hapo ulimuona? Sasa huyu alikuwa kuja kupanda hizo nini? Hizo vitu zao. Bado. Hana nguvu yoyote huyu sahi. Hana nguvu yoyote anaweza kuattack nayo. Hana. Hana. Na sahi nini hawezi peperuka. Hawezi. Alikuwa amejificha, amekaa hapo siku 3, ulikuwa unamuona?
Hapana.
Ndio huyu sasa.
Sikuwa namuona.
Na kuna wengine. Kuna wengine.
Hizo vitu zenye alikuwa na pale anaweka, alikuwa anaweka nini?
Alikuwa anaendelea kupanda panda uchawi. Zile vitu nilikuwa nimekutoa zirudi tena.
Unaona ndiye amechora, hebu ona hapa amechora alama hii.
Alafu upate umaskini.
Hii na moto.
Ni alama za hizo nini zao, amechora na moto.
Na moto. Hii hapa amechora na moto. Mbona unaficha?
Ni hizo nini zao, hizo mamiungu zao. Sasa akiwekewa hiyo anapotea. Hata si amekaa hapa siku 3 na hamkumuona. Na mnaishi tu hapo kwa nyumba.
Yaani mwili yake iko na alama, ingine ndio hii.
Kila mahali, sorry.
Ui, sorry, sorry, sorry.
Kila mahali ako na alama, kila mahali ako na alama.
Ndio ingine hapa.
Kila mahali ako na alama na sasa alikuwa
Na amevaa socks moja kwa nini?
si hapa ni masharti yao. Hizi tu ni masharti. Unaona kuna kitu amefunga hivi.
Amefunga kitu kwa mguu, inakaa kama kibandage hivi.
Hajafunga tu afunge. Kila kitu yao inakuanga na maana yake. Sasa anahangaika tu, haezi enda mahali, haezi fanya anything.
Na hii pembe ni ya nini?
Hapo tu.
Inakaa hii kitu.
Sasa hii pembe kuna venye wana nyingi wanajua pale penye huko ama sauti wanaitumia kwa hiyo pembe.
Namuona. Namuona vile anahangaika.
Kwani unataka kutoa nguo?
Anasikia joto. Umeona?
Unataka kutoa nguo zote? Hadi ameanza kujikuna.
Sini, sasa hizo vitu alikuwa anaweka pale zote zimemrudia.
Hadi ameandikwa hapa hivyo M, M kubwa, M ndogo, M ingine ndogo.
Ina moto. Na moto.
Huyo.
Sasa nataka tumfanye aje huyu?
Hebu tumuone vitu anafanya. Hizo vitu zinamrudia.
Songa hivi.
Oh, sinikaribia.
Songa hivi. Afanye mambo yake. Toa yote. Toa hizo vitu zote zenye unataka kutoa, toa kabisa.
Anatoa vitu alikuwa ameweka.
Vitu alikuwa ameweka hapo. Toa kabisa zote. Zimeisha. Toa kabisa ziishe kabisa. Toa kabisa zote ziishe.
Ala.
Toa zote, chochote ulikuwa umeweka hapo, toa kabisa. Nini ingine umeweka?
Kwani iko kwa nguo?
Kenye umebakisha?
Hebu tuone.
Chenye tumebakisha ingine toa.
Ala. Mbona kwa mfuko?
Acha tuone. Toa kabisa, toa kabisa chote kilikuwa hapo ndani. Toa. Aha.
Hiyo ni nini?
Endelea kutoa, endelea kutoa, endelea kutoa. Zimeisha. Naona sasa. Vile ulikuwa ufanye fanye sasa.
Hadi anafeel zile vitu zenye ameenda huko aende atutolee pia hizo. Pale.
Kuna vitu zingine umeweka mahali. Simama. Simama uende ukatoe hizo vitu zote. Toa zote hizo vitu zote. Toa chochote umepanda.
Hata unafeel hata akimbia akiwa.
Ung'oa kabisa. Aende atoe zote. Toa vitu zote, hizo vitu zote zenye umepanda huko. Toa kabisa, toa kila kitu.
Hadi socks, unaona socks imetoka na nyuma. Mungu wangu.
Hiyo yote ni umaskini. Ungeteseka usikie. Toa kabisa kila kitu. Toa kabisa ama nini, ama niongeze hiyo kujikuna kuna. Toa zote. Toa zote, toa zote, toa zote. Toa zote. Toa zote ukiweka hapa. Weka hapo chini. Toa ingine.
Unaona hapo, unaona hadi kuna sijui ni mdudu ama ni lizard hiyo.
Toa kabisa. Toa hata hapa pale pengine pale. Toa pale. Toa hapo. Chenye ulipa, toa hapo.
Hata vile ujikune mpaka utoe hiyo nguo.
Toa kabisa hapo. Toa hapo, toa hapo, toa hapo. Toa hii kitu.
Hata hiyo nguo, yani utoe kila kitu.
Toa hii kitu. Toa hii.
Usiturushie sisi. Ani zako.
Toa hapo kabisa. Usikanyange hizo vitu. Toa zote, toa zote. Sasa hii mawe ulikuwa umeweka ya nini?
Hiyo ni kuwadanganya hawa.
Kutudanganya aje?
Wakuja kwangu.
Kwa nini tukuje kwako?
Sisi tuko na nguvu yetu.
Toa, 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 toa.
Ni hizo alama umechora ni za nini?
Hizi tumechora na mkubwa wetu.
Kwa nini mnachora?
Tumeambiwa tuangamize.
Mnamwangamiza juu ya nini? Amewakosea nini?
Wakuja kwetu.
Toa, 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 toa hizo vitu. Toa kabisa hizo vitu zote. Toa zote kabisa. Kwani ulikuwa umezichimbia aje? Weka chini, weka chini zote hapo.
Nini mbegu za nini?
Atatuambia, acha atoe kwanza.
Mbona uko na miti kwa mfuko? Eh? Hiyo ni nini?
Hazijaisha.
Ah, hiyo mti iko kwa mfuko ni nini?
Ni madawa. Toa, toa zote weka hapa.
Ah.
Weka hapa zote. Tupa zote hapa, tupa zote hapo. Toa zingine kama kuna zingine toa zote. Toa zote naongeza moto. Kama kuna zingine zitoke zote naongeza moto, naongeza moto. Toa kabisa.
Toa.
Toa hiyo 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 hiyo, toa yote hiyo.
Ni maisha.
Imeisha. Sasa nataka tumfanye aje huyu?
Atuambie, unajua kitu mzuri ni ile, atuambie hizi ni za nini na atuambie wenzake wako wapi.
Tumfanye aje? Kwa nini ulikuwa kuja kutesa huyu msichana?
Sisi tumeambiwa tukuja kuingia huku. Tufanye mambo yetu wakujange kwetu.
Sasa mtu kama unataka tumfanye aje?
Mko na wenzako, si ndio?
Niko wengi.
Wako wapi hao wengine?
Wako huku.
Huko.
Na umeniona aje?
Anadanganya. Anadanganya.
Anadanganya?
Tuambie ukweli. Ni hao watu wako wapi?
Wako. Mimi siko peke yangu.
Uko peke yako? Nia yenu ilikuwa ni nini?
Siko peke yangu.
Nia yako hapa chini, hapa ilikuwa ni nini? Hapa penye ulikuwa unapanda panda vitu.
Tulikuwa tunataka kumalizana na hii familia.
Iishe.
Iishe.
Alafu
Wakuja kwetu.
hey, unasikia?
Amejikuna hadi amekuwa red mwili.
Umejisikilia? Umesikia?
Huyu ndio najua huyu ndio tumempata sasa, huyu ndio atatuonesha hao wengine penye wako.
Anafaa atuoneshe wengine. Na hizi manini zake.
John, Eh?
Sitaki. Hizo sitaki.
Chukua vitambaa zako.
Hutaki manguo zako.
Eh? Chukua tupeleke penye wao wengine wako.
Si ulikuwa umejifunga na ziko na kitu, sasa nini unafanya fanya hivi? Sasa hizi vitu tutaziweka wapi?
Tutazichoma.
Ama acha tuziache tu hapo isichukuliwe na mtu.
Sawa.
Twende tuonyeshe hao wengine.
Twende, ni nini unaogopa? Sikuguzi mimi.
Tembea kabisa. Tembea kabisa. Ama niongeze moto, niongeze moto. Niongeze moto.
Sikuguzi.
Angalia mbele. Anataka kukurushia vitu. Sana jaribu kurusha zinakataa.
Oh.
Twende. Tembea, tembea. Hatubembelezani na wewe. Ni nini? Ni kuna kitu kingine umeacha?